Ndugu zangu, kumsifu Mtume ni katika amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asitokee mwanadamu wa zama hizi leo atuambie kwamba kumsifu Mtume ni bid'a, huyo amekwenda kinyume na mafundisho ya Qur'an. Na ukimpata mtu atamka maneno haya, huyo hajaisoma Qur'an, huyo hajaijua Qur'an, kwa sababu tukirudi kwenye Qur'an, yeye Mwenyezi Mungu amemsifu na anatuambia, enyi ambao mlioamini, sallu alayhi wasallim taslima, mswalieni na mumtakie rehma. Kitendo hiki tunachokifanya hapa, tunatekeleza miongoni mwa amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama Mtume ndiyo kiigizo chetu chema kulingana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nini tunaiga kutoka kwake? Kila lililokuwa zuri ambalo unataka kulijua kwenye maisha yako, rudi kwenye historia ya Mtume.
Kwa aina ya shubha, kuna kitu watu wamejifunga nacho kama vile ni dalili, lakini si dalili. Mtume sallam kasema kadha, Allah kasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Wana shubha, sio dalili ya kweli, si dalili ambayo hapo ni mahala pake, ni shubha. Wamejifunga na shubha fulani au istihsan, au kuna ubaya gani kuliona jambo hili, si jambo zuri tu, si jambo zuri tu, istihsan. Anasema binaui shubhatin au istihsan, wajuila dinan qawiman wa siratan mustaqima, na watu wakalifanya jambo hilo ndio dini na njia fulani iliyonyooka, watu huishika mara kwa mara, kama vile sherehe za maulidi au sherehe za kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukilitazama jambo hili ukachukua maana au fasili tulioitaja ya bid'a, utaona maulidi au sherehe za kusherehekea kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam laingia katika bid'a. Japo sisi tusema maulidi tumaanisha hivyo, wale watu wengine saa mtu anakataa maulidi kafiri, alafu baadaye eti aelezea maulidi inakusudia kuzaliwa, kwani mtume hakuzaliwa. Tukisema maulidi nyewe mmeelewa tu, sababu kuna kitu kinaitwa al-urf, haqiqatu al-urfiyya, kuna haqiqatu shar'iyya na kuna haqiqatu lughawiyya. Sasa tukisema maulidi nyewe mnaelewa tu. Sasa ukiyatazama haya ni utaratibu, kila mfungo sita au kila miezi fulani watu wafanya, ni utaratibu watu wameuweka. Sasa una miaka zaidi ya 700 toka jambo hili lianzishwe, au zaidi au chini ya hapo, ni utaratibu. Utaratibu huu umenasibishwa na dini. Watu wanahimizwa watoe wanyama, watoe vyakula, watoe sadaka, sababu ni jambo ndani yake ina thawabu. Ukitazama utaratibu huu umezuliwa katika dini, hatuuoni katika as-sadrul awwal, katika kizazi kilichoishi na Bwana Mtume, wakati wa Bwana Mtume, wakati wa masahaba, wakati wa tabi'un, wakati wa atba'u tabi'in. Tukitazama hatuoni jambo hili, pamoja na kuwa sababu zitajazwa zinazotajwa ni sababu zilikuwepo. Maana kuna mtu anavimba, Mtume katukuta sisi twala kama ngedere, akatufanya leo ni wanadamu. Mtume huyu aliotutoa kwenye kadha wa kadha, sisi kukaa kushereheka kuzaliwa kwake ni kosa hili. Sababu kama hizo masahaba walikuwa nazo. Hudhaifa ibn al-Yaman anasema kunna fi jahiliyatin wa shar ya Rasulullah, sisi tulikuwa katika jahilia na shar, Allah akatujia na huu Uislamu. Je, baada ya hii khairi kuna shar? Wafikiri sababu hiyo haikuwepo? Sababu ilikuwepo kama hiyo, kama kufurahikia kuzaliwa Bwana Mtume na kuletwa Bwana Mtume kuwa ni mtume, sababu ya kufurahi au kufurahi, watu walifurahi. Kama kulikuwa na sababu ya kufurahi kwa namna kama hiyo ilikuwepo wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kumuadhimisha Bwana Mtume, nyinyi hamwezi kumuadhimisha Bwana Mtume kuliko walivyomuadhimisha Bwana Mtume masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.